It doesn't make sense. Inaingia kabisa katika kichwa chako kabisa. Bwana sikiliza. Akili kumkichwa. Usije ukasema kwamba mimi nimeingilia mapenzi yako sijui nini namna gani vipi. A a. Akili kichwani mwako. Mchanga pwani huo, naondoka.
Yani bora ngejuaga mapema, singekukabidhi moyo.
Babe. Babe.
Hmm?
Ah ah. Kwa unawaza nini?
Movie inanichanganya tu mama.
Hivi babe, umenisamehe kweli?
Nimekusamehe kwa nini?
Unaniamini?
Yeah, nakuamini.
Kweli?
Yeah, kwa sababu umenidhihirishia na umekuwa mkweli, so sina sababu kukaa kinyongo.
Nimefurahi kusikia hivyo. Na nakuahidi sitaumiza tena moyo wako.
Kweli?
Mm.
Sio mdanganye danganye tu hapa.
Mm-mm.
Hello?
Kwa nini hukuniambia kama una mwanamke? Sasa mwambie huyo mwanamke wako nakuja ili anijue vizuri na kitu nitakachomfanya.
Hello?
Ni nani huyo Ben?
Sijui.
Hmm? Ben, wewe ni nani?
Sijui.
Beni, naomba simu yako.
Unataka kufanya nini?
Naomba simu yako.
Lakini nimeshakwambia hii namba ni ngeni. Vile vile hata hii sauti pia ni ngeni kwenye masikio yangu. Huenda kakosea namba.
Beni, naomba simu yako.
Ina maana unashindwa kuniamini?
Nataka kuthibitisha kwa masikio yangu.
Okay.
Niko njiani nakaribia kufika. Huwezi kunifanya mimi mjinga. Yaani unitumie siku zote hizo alafu eti leo niache kizembe? Siwezi kukubali.
Beni, ni nini hiki kinaendelea?
Sijui. Yaani sijui. Na najaribu kukuelewesha babe. Hii namba ni ngeni kwenye simu yangu. Isitoshe hata hii sauti pia ni ngeni kwenye masikio yangu. Jaribu kunielewa, huenda kukosea namba tu.
Oh. Na majina yako kayajuaje?
Come on baby. Ina maana majina ya Beni ni mimi tu peke yangu? Mbona majina ya Beni yako mengi? Eh?
It is okay. Amejuaje kama mimi na wewe tunaishi pamoja?
Ya, unazidi kunichanganya kabisa. Ni kitu ambacho mimi nashindwa kukielewa. Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Hem, jaribu kunielewa baby. Huyu mtu mimi simfahamu.
Kumbe una mwanamke mwingine, si ndio eh? Beni, unaficha nini? Sasa basi naomba mimi niache niondoke kabla wewe mwanamke aje kunikuta mimi humu ndani.
Sasa ondoke uende wapi? Eh? Babe.
Niache.
Bora ngejuaga mapema, singekukabidhi moyo. Vile mapenzi yanauma, tena ukanifanya koro. Nilishindwa kuamini moyo wangu, tena imani sina. Mana wenda sio fungu langu, kwa hali yangu naona. Nimejaribu kuponya moyo wangu, ila maumivu yamenizidia. Mbona nazidi kuiforce akili yangu, mpaka nahisi changanyikiwa. Ona, licha ya kukupa kidole, ulikata mkono mzima.
Umeamkaje baby?
Nimeamka salama, sijui wewe.
Niko poa.
Mbona leo umekuamka mapema sana?
Nimewahi kuamka ili nikuandalie ile breakfast ambayo niliandalia mimi siku ya kwanza, na nimekupikia ile chai ambayo unaipenda.
Kweli? Haya, mimi niko mezani basi nakusubiri.
Sawa.
Mimi sitaki, lakini mbona sio mwelewa? Sitaki, niache. Mimi sitaki bwana, unaniumiza.
Sikiliza basi.
Niache bwana.
Yaani hapa ndo mwanzo kuleta ma UTI, magonolea, makaswende humu ndani. Yaani ni mwanaume kahaba kama alivyo kahaba huyu mwanamke.
Babe, kwambie kitu.
Niambie.
Yaani katika siku ambayo umepika chai vizuri ni siku ya leo. Wow, chai ni nzuri sana.
Kweli babe?
Yeah, kweli. Na laiti kama ndio ingekuwa interview na mimi ndo boss, bila shaka umepita bila kipingamizi chochote.
Asante babe. Alafu babe, naomba nikuulize kitu kama utojali.
Pokea.
Halo? Halo? Lina, najua unanisikia. Kwanza niombe samahani kwa yote yaliyotokeza. Nilitamani kujua kama umefika salama. Naomba unisamehe sana kulazimisha kitu ambacho ulikuwa hauko tayari nacho. Nimejisikia vibaya. Lina, acha nikwambie kitu. Itanichukua muda mrefu sana kukutoa katika akili yangu. Ni hayo tu mama, ila fahamu kwamba nakupenda sana zaidi ya huyo boya wako.
Unajua ameanza vizuri sana, lakini amekuja kuharibu mwishoni. Anyway, cool.
Nikisema sopenda tena taudanganya moyo. Mapenzi yanachanganya changanya na changanya ubongo.